Maandiko anasema kwamba hivyo mfateni Kristo. Mungu wa mbinguni anataka kila mwanadamu amfuate Kristo, maana Kristo ndiye aliyetumwa kwa ajili ya mwanadamu aliyeko chini ya jua. Ametumwa kufanya nini? Ametumwa ili aje atutoe katika utumwa ule, utumwa wa dhambi, utumwa wa mateso ya Ibilisi ambaye ameyatengeneza ili sisi tumfuate, tuende katika ile jehanamu, kwa sababu jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu iliumbwa kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake baada ya kumwasi Mungu, baada ya kumkosea Mungu, baada ya kujifanya wao kama Mungu. Hivyo Mungu akatengeneza ile hasira yake kwamba sasa mtaingia katika ule moto wa milele. Milele ina maana usio na mwisho, mateso yasiyo na mwisho. Kwa hiyo mtu anayetafuta kumfuata shetani, anayetaka mabadiliko mabaya ya kumfuata shetani, shetani yeye kazi yake ni kuwapeleka kwenye moto wa milele, moto usioweza kuwa na mwisho, au mateso yasiyokuwa na mwisho. Wanadamu wasiotaka kumsikia Mungu kwamba Mungu amemtuma Yesu ili kila mmoja wetu amfuate, ili kila mmoja wetu amwamini. Anapomwamini aelekee sehemu iliyo salama, aelekee sehemu iliyo nzuri na sehemu iliyo bora. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba hivyo mfuateni Kristo, kwa sababu yeye alijitoa kwa ajili yetu. Alijitoa alipoona kwamba mwanadamu huyu anaenda kwenye moto wa milele. Sasa akatafuta njia Mungu ya kututoa mahali pale ambapo Ibilisi anataka tuelekee, kwa sababu sio mahali petu pa kuelekea. Sisi ni mfano wa Mungu. Kama ni mfano wa Mungu, yatupasa kwamba tuelewe kwamba sisi ni wa thamani. Tunayo thamani kubwa sana. Yesu kumtoa mwana pekee pekee kwa ajili yako wewe mwanadamu, kwa ajili yako wewe. Yesu amemtoa ili wewe usipotelee kwenye moto wa milele, kwenye ghadhabu ya milele ambayo haukuambiwa wewe uende au haukuandikiwa wewe uende, bali aliandikiwa shetani na malaika zake. Hilo liweke akilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji wewe kuchagua umfuate Yesu ili upate maisha mazuri. Kinyume na hapo, kama vile nilivyotangulia kusema tangu mwanzo kwamba Mungu habadiliki. Eh? Eh? Mungu habadiliki. Amesema ukifuata njia nzuri utapokea mazuri, ukifuata njia mbaya utapokea mabaya. Hapo habadiliki. Amina. Kwa hiyo usitegemee kufuata mambo mabaya ukategemea kupata mambo mazuri. Mungu habadiliki. Ha? Usitegemee kuishi maisha ya kujipendeza wewe, usitegemee kuishi maisha ya kumfuata mkuu wa ulimwengu huu Ibilisi, halafu ukategemea kwamba unaenda mbinguni. Mungu habadiliki. Ikiwa amesema ukitenda matendo mazuri utaenda sehemu nzuri, habadiliki. Ikiwa amesema ukitenda mambo mabaya utaenda sehemu mbaya, habadiliki pia. Habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfuate Kristo, maana yeye alijitoa nafsi yake kwa ajili yako wewe uliyekuwa umeingizwa bila kukusudia ndani ya moyo wako, kwa sababu wakati Eva au Hawa anakula lile tunda, hakuwaza tu kwamba mbona ngoja nikale lile tunda. Kulikuwa na chanzo kilichomsababisha, kilichomtengenezea mazingira ashawishike, na ndiye Ibilisi alimshawishi. Dhambi ya kushawishiwa ndicho kilichomfanya Mungu aseme hapana, ngoja nirudi niwarudishe watu wangu kwenye nafasi yao. Ndipo wakamtuma Yesu aje atuletee msaada wa kututoa katika ule utumwa wa dhambi. Soma ule mstari wa 14. Usipojiepusha ni juu yako, ukijiepusha basi unakuwa salama. Sasa Yona yeye kwa sababu Ya ubinadamu. Baada ya kuona hawa watu ni maadui, ni kero kwa wana wa Israeli, akasema siendi. Yona akabadilika. Yona akambadilikia Mungu akasema, yaani kwa hali hii wale watu na waangamie, siendi. Yona akambadilikia Mungu kwa sababu yeye ni mwanadamu. Mungu akasema hutashindana na mimi. Sasa Mungu akatengeneza mazingira, Yona akachukua safari yake, badala ya kwenda Ninawi akaondoka kwenda Tarshishi, amtoke Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unaweza unavyowaza kumtoroka Mungu katika utumishi, unamtoroka Mungu eh? Naambia mtumikie Mungu, unamtoroka Mungu. Unaweza kushindana na Mungu mwanadamu? Sishindane na Muumba. Yona baada ya kuelekea Tarshishi, kati amepanda kile chombo, chombo kikapata shida. Wale watu wakaona shida kwenye kile chombo, wakatupa shehena zao, wakatupa mizigo, labda mizigo imekuwa mizito, basi sisi tuokoke mizigo tupate hasara. Lakini wakaona hali ni mbaya. Yona yeye kwa kuwa anajua anachokifanya, akaenda kulala chini huko kwenye sherti, kwenye meli, akaenda kujificha chini. Watu wanahangaika, yeye kalala tu. Kama vile watu sasa hivi wanahangaika kutafuta neno la Mungu, watu wanahangaika kumtafuta Mungu, watu wanahangaika kumwabudu Mungu. Kuna wengine wamelala tu, hawana shida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahangaika kufunga na kuomba Mungu awatetee wasiweze kumkosea Mungu. Mtu anahangaika, anatafuta, ana Biblia, anasoma, anatafakari neno, lakini mwingine anasubiri Jumapili waje awaje mchungaji aje amsomee tu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kulala. Amka! Amka! Yona wanaenda kumwangalia wewe Yona. Sisi tunahangaika huku, wewe umelala. Wewe ni mtu wa namna gani wewe? Hujui kwamba tunaenda kufa? Hujui kwamba tunaenda kuangamia? Bwana umelala. Wewe ni kabila gani kwanza wewe? Ni mtu wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamuuliza maswali kwa sababu ya maumivu, kwamba sisi tunahangaika ili tuponye uhai wetu, lakini wewe huoni shida. Lazima uelewe kwamba Mungu ndiye anayeweza kufanya mabadiliko ndani ya moyo wako. Yona akabadilika, lakini hakubadilika hivi hivi baada ya kupata changamoto, kwa sababu alikaza moyo wake akasema, mimi siendi, wale watu ni wabaya, wanatusumbua sana na wafe tu. Lakini Mungu anasema huwezi kushindana na mimi. Akawaambia wale watu, nitupeni, yani nitupeni kwenye bahari, niko tayari, nitupe. Wakamtupa. Walipomtupa, Mungu akaandaa samaki, akamdaka, akamweka ndani ya tumbo la samaki. Yona akakaa ndani ya samaki siku 3, hafi wala nini. Yona akakumbuka kosa lake, akaomba toba. Mungu akamwambia samaki, nenda kamtupe pwani huko, kamtapike. Mungu akamtapika Yona. Yona akanyosha maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Akakubali mwenyewe kunyosha maelezo, akaelekea Ninawi moja kwa moja kuambia baada ya siku 40 Ninawi itaangamia. Wanadamu tunapokuwa hatumuelewi Mungu, na Mungu anataka kwamba watu wasiangamie, huwa anaweza kukaa sawa. Sione kana kwamba Mungu hawezi, bali ona kwamba Mungu anaweza yote. Kusudi lake lazima litimie katika maisha ya kila mmoja wetu aliyeko chini ya jua. Kwa hiyo Yona alibadilika, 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 lakini mwisho alikubali kubadilika kwamba kumfuata Mungu vile anavyotaka. Nasi tujifunze kwa Yona kwamba tunatakiwa kubadilika, tuwe watu watii mbele za Mungu. Mungu anayetuelekeza tuyatii. Tuko ndani ya ufalme wa Mungu, tii kile Mungu anachokuelekeza. Haleluya, haleluya kanisa, tukubali vile Mungu anavyotaka.
Tufanye tukiwa ndani ya ufalme, maana hayo yanampa Mungu heshima, yanampa Mungu utukufu, yanampa Mungu yani kuwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile sasa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 tuone jinsi Sauli baada ya kuokoka kuitwa Paulo anaihubiri Injili, tayari ameshabadilika. Mstari wa 44, 13, 44, 46.